Has Mwana Hasbilioni mapema siku ya leo, H Baba ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram kuweza kuweka msimamo wake hadharani. Of course ni msimamo wa kile ambacho Konde Boy Mjeshi alikuwa ameshakiweka hewani pia, akimwomba H Baba kuwa miongoni mwa watu ambao wataungana na Mwijaku, lakini pia bila kumsahau Baba Levo kuweza kununua tiketi ya milioni 2 ili kuweza kushiriki kwenye siku yake ambayo ameandaa jambo kwa ajili ya watu wanaompenda sana. Sasa baada ya Harmonize kuweza kuwaomba, na Harmonize aliweka wazi ya kwamba watu hawa wanatengeneza pesa nyingi kupitia pia jina lake, yaani wanavyomsema vibaya ama wanavyokuwa wanazungumza kwa positive way, basi wamekuwa wakipata pia endorsement, mashabiki na mpunga umekuwa ukiingia pia kwenye mifuko yao ama wallet zao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
So Harmonize akasema, ninajua kwamba mnatengeneza pesa nyingi sana kupitia jina langu, na kama mnatengeneza pesa nyingi kupitia jina langu, basi ninaombeni kama inawezekana muweze kushiriki na muweze kuwa sehemu ya watu ambao watakuja kununua meza kwa ajili yangu, yaani kuja kukaa na mimi na kushabikia pia uwepo wangu. So ikawa ni moja kati ya message ambayo ameweza kuiandika Harmonize, na baada ya kuweza kuiandika pia wakajitokeza watu na maoni yao, na miongoni mwa watu ambao wamejitokeza ni Baba Levo, akazungumza na akakataa, lakini Mwijaku hatujasikia kauli yake, na sasa hivi nimepokea kauli kutoka kwa H Baba ambaye anadai ya kwamba kwanza inabidi Harmonize amlipe pesa zake ambazo anamdai za wimbo wa Attitude, halafu baada ya hapo ndo atajua namna ya kufanya, lakini kikubwa zaidi anahitaji malipo. Amekataa katakata ya kwamba yeye hawezi kuwa miongoni mwa watu ambao watashiriki kwenye tukio hilo, na mimi kwa sababu kazi yangu nilikuwa namsogeza mwana Hasbillion nikaribia na kila update ambayo anakuwa nimeipokea. Baada ya kuipokea hii pia ikabidi nikujuze majibu ya H Baba baada ya mwaliko wa Konde Boy Mjeshi kuweza kufanyika. Una lipi la kuzungumza by the way kutokana na haya ambayo yanaendelea mitandaoni? Niambie kwa njia ya comment, na mimi kazi yangu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo ninakuwa nimeipokea.
Wow, such a great collabo. Guys, please give it up for Gigy Money. Make some noise. Hey, let's go now.
Nafanya show. Mimi nitafanya show. We, mimi nitafanya. Hey guys, I hope everybody enjoying in here. Mimi nimeenjoy mwenzenu. But naomba tuongelee Juma. Mimi sijui mziki wake nitasema namba ngapi? Ila jamani Juma ni msexy. Ladies! Jamani wadada msifanye mkwatasi. Juma ni msexy, so msexy. Mwa mnajibu kidogo, hamna ana baya. So naomba niongelee why he's king of my heart. Maybe it's not your heart, but my heart Cover some space, like nikimwona nasema jamani, Vanessa tusingejuana asingekuwa hivi. So first of all, I'm happy everybody's here to show my friend support, and mimi mwenyewe pia nimefurahi, nimeacha show ya watu, niko kwa Juma na nyinyi mmeacha mambo yenu, na Juma ni mvulana ambaye ukiongelea marafiki zake wakubwa kwa Tanzania, jamani, ni Diamond. Najua sio kitu cha kawaida. So track number 7 tunasema tumwachi, tunang'ang'ana naye. Yaani mimi mwenyewe simuachi, nang'ang'ana na Juma, kama nyinyi mtamwacha pambe tu. So baby DJ Mami, you know what I mean? I need to hear that song because inachelewa ndege.
Yeah. Nina kila sababu ya kuwa na yeye, kwake kichanga na bembelezwa na yeye, kwake ustaarabu mimi ni wewe, mana muda mrefu nimekuwa mwenyewe. Sasa mapema narudi nyumbani, vitu navikuta mezani, siaziingia mtaani mwenzenu. Mawe nipigeni, maneno nisemeni, vikao vikateni, mtoto simwachi. Mawe nipigeni, maneno nisemeni, vikao vikateni, mtoto simwachi.
Everybody, sing along, huh? Hey. Everybody, hey, sing along. You got somebody that you love. Tell them. Tell them, tell them.
Wanini unadunada kufukuza mende ya nini? Always on my mind, baby. You on my mind, always on my mind, my mind, baby.
Wow. Such a great collabo.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.